Africans kwenye mkutano mkuu, kila idara ripoti yake itakwenda kwa mtendaji mkuu, mtendaji mkuu ataiwasilisha kwa rais wa club, na kila idara itaonyesha ripoti yake mbele ya wanachama. Na mimi nilikuwa nawaambia toka day one kwamba malengo yangu sio kuwa sifa za kuzungumza hapa na pale. Malengo makubwa hizi club kupiga hatua ni hizi idara zianze kuingiza fedha za kwenda kusaidia uendeshaji wa club. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye mkutano mkuu siku ya Jumamosi mtakwenda kusikia pia ripoti ya idara ya habari ya Young Africans na mtakwenda kujua malengo pia ya klabu hii kwa msimu unaofuatia.
Wewe binafsi umefanikiwa kwa muda huu ambao upo mpaka hivi sasa ndani ya Young Africans?
Yes, sio kwa asilimia kubwa sana, lakini nasema imefanikiwa kwa sababu hata ambacho tumekipata kilikuwa hakipatikani. Kwa hiyo tumepata kiasi ambacho unaweza ukamsajili hata Fiston Mayele
Wewe idara kama idara ya habari na mawasiliano.
akatwanga unaweza ukachukua hela ukaenda kumpa Mayele akabaki. Na Mayele kwa sababu ni mwanetu, kwa hiyo unamwambia hii hela imetoka kwenye idara ya habari. Kwa hiyo anabaki pale anatwanga vizuri tu.
Jana usiku mmewambia Morrison thank you. Lakini pia nyuma mlimwambia Dickson Ambundo. Tumeona mwitikio wa Ambundo, amewashukuru pia Young Africa na kusema kwamba ikitokea atarejea. Lakini pia amemshukuru kocha Nabi, Milton Onovo na wengine wengi. Labda kwa sasa mipango yenu ya usajili ikoje Young African?
Mipango mikubwa sasa hivi kwanza ni kuendea mkutano mkuu siku ya Jumamosi. Baada ya hapo mpango unaofuatia ni kwa namwambia hapa mwenzangu kuja kumtangaza sasa kocha mkuu, alafu tuingie kwenye phase ya kutambulisha wachezaji. Bado kwa mujibu wa taarifa niliyopewa na mtendaji mkuu, wako wachezaji ambao tutaagana nao. Bado kuna orodha kidogo ya player ambao tutaagana nao based on makubaliano ya uongozi na hao wachezaji. Baada ya hapo tutatangaza kocha mkuu, tutakwenda kutangaza benchi la ufundi tubaki nalo, alafu tutakwenda kuanza kutangaza majembe mapya ambao wanaingia kwenye kikosi cha Young Africans.
Mpaka sasa ameshampata kocha mkuu na tayari ameshasaini mkataba.
Nilikuwa nawaambia wenzako hapa kuna tofauti ya kumpata kocha na kumtangaza kocha. Sisi kama klabu ambayo tunazingatia weledi, hatuwezi kwenda kwenye phase ya kuanza kuboresha timu kama timu haina mwalimu. Kwa hiyo yako mambo ya ndani ambayo wanaendelea, mazungumzo yamefanyika, muda wa kumtangaza ukija nyinyi wote mtamjua. Lakini niwaambie Young Africans ni klabu iliyozingatia weledi na mwalimu yupo na anafanya kazi yake.
Tayari jana baada ya kumtangaza Morrison kwamba amempa mkono wa kwaheri, watu wengi walilalamika, wengine walifurahi na kusema kwamba not kufurahi, walisema kwamba klabu ya Yanga imesimama sasa, kwamba haitavumilia chochote kile ambacho kitakuwa against wao. Nyinyi Yanga mlifanya michakato kiasi gani na kujua kwamba huku nje pia kutakuwa na outcome ya mashabiki na wananchi?
Hata kama mashabiki kwenye lipi?
Inamaanisha kwenye usajili, lakini pia kwenye kuwapa watu mikono ya kwaheri.
No. Sisi hatufanyi kazi na opinion za mashabiki. Tunafanya kazi na opinion za wataalam. Na wataalam ndo tunaamini wameipa mafanikio klabu yetu msimu huu. Sasa opinion za wataalam ni zipi? Ni unapokea ripoti ya benchi la ufundi, alafu unakwenda kufanya evaluation pia wewe kama uongozi, mchango wa huyu mtendaji kwenye nafasi yake. Lakini pia mkumbuke sometimes huenda player mkataba unaisha, anaamua yeye, bwana mimi naomba nikatafute changamoto nyingine, kama ambavyo Profesa Nabi aliamua kutafuta changamoto mpya. Kwa hiyo hizo ni negotiation za ndani ambazo haijawahi kutokea duniani klabu ikasema nimeachana na huyu kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii na hii. Tumeishi kama familia kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao alikuwa na mkataba wetu BENARD MORRISON, na tumeona kwa mujibu wa makubaliano zote mbili apate changamoto nyingine. Kwa hiyo hakuna hard feelings, yani hakuna kitu kilichotusukuma kufanya hivyo zaidi ya opinion za wataalamu. Kwa hiyo haya mawazo ya mashabiki yapo tu duniani kote, mashabiki wanakuwa na opinion zao, lakini club kama Yanga inafanyia kazi opinion za wataalamu ambao wanaajiriwa, wanalipwa kwa ajili ya kuleta hizo positive impact kwenye benchi la ufundi.
Nafahamu kwamba Mayele Fiston ana msimu mmoja ambao umesalia kibaki ndani ya Young African. Je, mmepanga kumwongezea mkataba ama taratibu zinaendelea? Maana watu wengi walikuwa wanazusha kwamba anaondoka anaondoka, na waandishi wachambuzi wanaripoti hivyo, lakini jana tumeona ametua pale kunako klabu ya Young African na amebeba kombe la Azam Sports Federation ambalo hakuwepo katika mchezo wake katika majukumu yake ya kitaifa.
Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mwenye mkataba mwaka mmoja na Young Africans, lakini hapa niwaweke sawa kidogo. Klabu yetu ya Young Africans msimu unapomalizika au hata katikati ya msimu, kwa mujibu wa miongozo ambayo klabu tuko nayo, mchezaji anaye perform anakuwa na nafasi ya kuboreshewa mkataba wake. Kwa Kuboreshewa mkataba haimaanishi tu kuongezewa muda wa kubaki. Unaweza kuboreshewa mshahara. Kama unapokea 100,000 ukaambiwa sasa hivi upokee 300,000 kulingana na performance ambayo uko nayo. Ni miongozo ambayo klabu imeiweka na inaifuata. Hakuna asiyejua mchango wa Fiston Mayele msimu uliomalizika. Amekuwa na performance bora sana. Kwa hiyo kama club, hatua namba 1 lazima ikae chini na huyo mchezaji kwa ajili ya kuboresha mkataba wake. Lazima klabu ikae chini kwa ajili ya kuboresha mkataba wake. Mkataba bado mwaka mmoja, lakini club inataka kunufaika zaidi na huyo mchezaji. Kwa hiyo itakaa naye chini, itampa ofa yake ya kuboresha mkataba wake. Baada ya hapo, hatua namba 2 ni mchezaji mwenyewe sasa kusema bwana, mimi nataka nimalize mwaka wangu mmoja, tutazungumza baada ya mwisho wa mwaka huu. Au mimi naomba mpokee ofa atakayokuja, nahitaji changamoto nyingine. Hatua hiyo namba 2 ndio inaipelekea club kwenye hatua namba 3. Kama inafikia hatua ya kumuuza huyo mchezaji au kumaliza naye mwaka mmoja, maana yake kuanza kutafuta right replacement ya huyo mchezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi situation ya Mayele bado ni mchezaji wa Young Africans na mwaka mmoja, na bado club ipo kwa mazungumzo naye kwa ajili ya kuextend contract yake.
Mwisho kabisa, pre-season mtafanyia wapi?
Pre-season ni mwezi unaokuja. Na hili ni maswali yako mpaka nataka niongee.
Sema bwana.
Tutasafiri pre-season, lakini tuna mkutano mkuu hapa, tuna usajili, alafu tuna utaratibu mzuri sana mwaka huu wa kuuza jezi za msimu unaokuja ambao tutauzindua pia tarehe 24 kwenye mkutano mkuu. Tunataka wanachama wetu safari hii kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, uwanja wa Benjamin Mkapa, kila mtu aje akiwa na new kit ya Young Africa. Kwa mzigo tayari upo. Huu mzigo haujakwama Ethiopia, haujakwama popote pale. Ni mzigo, nafikiri ni jezi bora zaidi. Mimi baada ya kutazama ni jezi bora zaidi. Maana msimu uliopita huu sheria tulimwambia umetengeneza standard ambayo inaweza ikakuumiza kichwa kwenye msimu unaofuatia. Lakini ndio bwana mkubwa ameprove kwamba hii ni kazi yake na yeye sio designer wa laptop, kwamba akiwasha laptop Adobe ta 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 kachanganya rangi kamaliza. Ni designer ambaye anaijua kazi yake, anaipenda kazi yake, na jezi aliyoitoa msimu unaokuja ni jezi kweli kweli. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, kabla ya kufika kwenye pre-season kuna kamchakato kidogo hapa tutakapitia ambako katatupa furaha, tutaona kit zetu, alafu timu itakwenda sasa kwenye maandalizi ya msimu unaofuatia inshallah.
Kwa pre-season itakuwa magharibi.
Magharibi ndio wapi?
Ulaya huko.
Wewe sasa usitupangie.
Yaani nauliza yani kwa sababu kuna timu tayari tushasikia wanaenda Tunisia, kuna timu wanaenda Misri. Sasa nyinyi Young Africa.
Waende na tutatakia kila la heri, waende kujiandaa, lakini safari wajue kwenye ngao ya jamii tuko wote wanne. Kwa kila aliyesafiri atarudi hapa kutoa ripoti yake. Ulienda kujifunza nini huko? Sio mtu anaenda kufuata tende Tunisia anakuja hapa. Ngao ya jamii msimu huu bodi ya ligi imefanya vizuri kabisa. Timu zote nne zinazo sasa hivi huyu anaenda huko anaenda huko, tutakutana kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo kila mtu atatoa ripoti yake pale. Wewe ulienda wapi? Tunisia, ulifuata kanzu tende au ulifuata mpira? Atajibu pale dakika 90. Kwa hiyo hatuna shida. Sisi tunaombea kheri ndugu zetu ambao wanakwenda kujiandaa, wakajiandaa vizuri, wajue kabisa msimu huu unaokuja tarehe 4 mwezi wa 8, mwanzoni tu mwezi wa 8 kipute kitapigwa. Kwa hiyo wawe tayari.
Ni kauli gani ambayo unajivunia nayo katika msimu huu mzima? Wananchi walipokea vizuri na mwitikio ukawa mkubwa. Kwa sababu kuna kauli nyingi umekuwa zikizitaja zimetrend TikTok, zimetrend Snapchat na sehemu nyingine nyingi.
Mimi najivunia tu kauli ya bosi wangu Ghalib Said Mohamed, Yanga bingwa.
Hiyo tu.
Yanga bingwa ni kauli ambayo wana Yanga tunajivunia nayo. Sababu bosi aliitamka na imetimia.
Shukrani sana.
Haya.
Shoprite.